Na sura yake ilitumika kutishia watoto. Eh. Oya, huyo mwanangu alikuwa msela, ashawahi kufungwa akatoroka jela, maisha yake visaka, yani mpela mpela. Asa ngoja niwape movie lolikuwa trailer. Eh, kuna kipindi Dunga Mawe alipata mwali, tukaenda hadi ukweni sikutoa mahali. Baada vitu kukamilika tulivyopewa mwali, akamvizia baba mkwe akamwibia mahali. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulipofika wanane akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Eh, hakuwahi kuwa na mama wala huyo baba, ndugu wa karibu wa kumpa faraja, mali alizoachiwa na wazazi wake kazurumiwa. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe. Ukimletea unyonge lazima luke nawe, bora ukabwe na tonge la sio Dunga Mawe. Utafanya kitu gani ili ufanye hapa gawe kashao kama tusi mpaka kaa mwana na siku Dunga Mawe kiamka vizuri tena ukamkuta kwenye mudi, anaweza agiza bia mbili afu akakupa 200 akasema kwamba chenji narudi. Demu wake Dunga Mawe alikuwa na mimba yapata kama miezi 9, kwa pesa ya uzazi ilimshinda kabidi wanapiganisha. Akamwambia mpenzi wake kuwa amepata safari, anaenda kupambana ili mambo ya shwari, na atakaporudi watakwenda hospitali. Eh, kumbe alipanga kwenda kuiba huko sehemu za mbali, ndipo akakamatwa na watu wenye hasira kali, wakamshusha kipigo kipigo juu ya kipigo, na mwisho wakamchoma na mipira ya magari. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulipofika wanane akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Eh, hakuwahi kuwa na mama wala huyo baba, ndugu wa karibu wa kumpa faraja, mali alizoachiwa na wazazi wake kazurumiwa. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe, anaitwa Dunga Mawe, mwanangu Dunga Mawe.